Shalom, shalom peuple de Dieu. Ni mtoto wenu tena, mtumishi wenu tena, Evangeliste Pamphile kutoka DRC Congo katika vile ya Bukavu. Tunashukuru kwa maana tunaona tena mko wengi katika channel yetu ya YouTube kwa natufuata na kufuata mafundisho zetu ambazo Mungu kunabariki sana, tunashukuru. Acha siku ya leo tuongelee mada inasema katika lugha ya Kifaransa kwamba mon ami m'a trahi. Oh, acha tuongelee tunasema mon ami m'a méconduit. Ukisema mon ami m'a méconduit, manake kulikuwa conduite mwa fulani yenye mulikuwa mwayo pahali ya kuongoze katika njia sawa, anokuongoza katika mabaya. Na tukipenda tugeuze ile mada katika Kiswahili tunasema rafiki yangu ameniongoza vibaya, ama tena unaweza kusema rafiki yangu amenidanganya. Ukienda naangalia katika urafiki kuna aina mingi sana, na kuna urafiki ya aina mbalimbali. Sagisi tukisema unaweza kuwa na rafiki wako ambaye unamkamata ni rafiki wa kipenzi cha roho yangu, nasema huyu rafiki yangu ni kipenzi cha roho, na pale tukitafuta utakuta wapenda nao. Unakuta mtu unapenda mwingine, unasema roho yangu inapenda mtu fulani, yule ni kipenzi cha roho, na ile pia ni urafiki. Tunakuta urafiki ambayo unaweza kuwa na mtu mnachekaka pamoja, kucheka tu, maana kuna mambo ambayo inawafanya mkwe mnacheka, mkwe mnaongelea mambo kama na ile. Na kuna urafiki mwingine ambao mnaweza kuwa mnaongeaka vya maana. Unajua kuna warafiki ambao mnaongea kiupumbavu afu mnacheka, na kuna mwingine ambao mnaitana mnaongea fasi mambo ya maana. Na tukiongea pale tutakuta urafiki ni kitu ni hali moja yenye inaweza kuwa yenye inatuma mnajikuta kama watu wawili mnaungana kwa kupitia vitu fulani. Na wakati mnakuwa mnaungana vile, ile muungano inaleta urafiki. Na urafiki tunakuta sasa ni wakati ni hali ya wala ni msukumo moja inakutuma weye mtu mmoja kwenda kwa mwingine wala mwingine kuja kwako. Maana mnakuwa na vitu ambavyo mnapartage, mnachangia kwa njia hiyo. Sasa acha tutasoma kitabu cha Samueli wa pili sura 13 mstari wa 3 hadi wa 5 inasema, najua kwamba wakati tutasoma kunyumba utapata historia ya Amnoni na Yonadabu. Unajua Amnoni alikuwa ni mwana mzaliwa wa kwanza wa Daudi na Yonadabu alikuwa ni rafiki yake. Ikafikia wakati moja, acha niingie katika somo directement. Ikafikia wakati moja ambako Amnoni akafikia, sababu Daudi alikuwa na binti moja mrembo sana, jina yake ni Tamari, na Biblia inashuhudia kwamba alikuwa ni mrembo zaidi sana wa sura. Amnoni akamtamani Tamari, na wakati akamtamani Tamari, lakini alikuwa anashindwa jinsi gani ya kumuona, alikuwa anashindwa jinsi gani ya kumwambia, sababu ni dada yake wa damu. Lakini Yonadabu akamwambia Amnoni, kama unapendaka dadako, siku moja jigonjweshe, na wakati unajigonjwesha lala katika chumba chako, wakati babako atakia kukuangalia, umwambie baba, mimi napenda dada yangu ndo anikandie mkate nikule. Na wakati anaokandia mkate utamwambia dada, leta hapa chumbani. Na wakati ataleta chumbani, wafu wewe unamkamata. Ndugu yangu, urafiki mzuri ni urafiki ambao mnakuwa mnashauriana. Urafiki mzuri ni urafiki ambao mnaongea mambo ya maana. Kuna watu wengi wanapotea katika dunia ya leo, zaidi sana vijana wanapotea sababu ya urafiki. Urafiki. Unaingia kwa urafiki na mtu ambaye hana ujuzi, atakupoteza. Lakini ukipenda uingie katika urafiki, tafuta rafiki yako ambaye yeye na wewe muna mambo ambayo ni ya mnachangia, mnashauriana, mnaongozana. Na hapo mbeleni tukasema aina ya urafiki, kuna wale warafiki ambao tunacheka tunao. Unacheka, mnaongea mambo ya kipumbavu, mnacheka mambo ambayo yasio na msingi. Na hayo mambo wakati mnaongea Inawafanya kurudia katika hali moja ambayo haipendezi. Sawa gisi Biblia iko nasema katika kitabu ya Zaburi kwamba si vizuri mtu kukaa katika baraza la wenye miziaka. Watu wenye mzaa mnakalia nziaka, mnabakia mko na cheka, na wakati yote mtakuwa mko naongea mambo ambayo yasiyo na msingi, itakufanya wewe utoke katika uwepo wa Mungu. Unajua ndugu yangu, tukasema tena kuna aina ya urafiki ambayo mnaweza kuwa uko naongea na mtu, na wakati unaongea na mtu mnaongea mambo ya maana, mambo ya msingi, mambo ambayo itawafanya muendelee, na hiyo ndio urafiki tutaongelea kwa siku ya leo. Unajua tunapata warafiki wengi sana katika dunia, lakini sio watu wengi ambao wanapaswa kuwa marafiki zetu. Kwa wakati uko pale unapaswa kuchunguza, rafiki yangu ni wa aina gani, tunashauriana nini, wala tutaongea nini. Ukisha kuwa wakati wowote unaongea na mtu, mnakutanana, mnacheka, unakaa na mtu wakati yote uko naongea naye mambo yasiyokuwa na msingi, wakati yote uko unajipoteza. Wakati yote uko naongea na mtu mambo ya msingi ni wakati uko nafuata njia. Na kwa siku ya leo acha nikwambie kijana binti ambaye unanisikia ya kwamba wakati wowote tafuta sana rafiki yako awe rafiki wa mwanamke, hapana wa binti, lakini wa mwanamke aliyekomaa. Binti unayetarajia kuwa na ndoa, tafuta rafiki wa mwanamke aliyekomaa atakaye kuongoza, atakaye kushauri, atakaye kuonyesha mambo fulani ambayo ulikuwa usiyojua. Achana na urafiki wa wenzako wa binti, urafiki ambao utakufundisha jinsi gani ya kusengenya mwingine, urafiki ambao utakufundisha jinsi gani ya kuteta mwingine, urafiki utakufundisha jinsi gani ya kudharau wazazi. Lakini tafuta, ingia katika kanisa lako, tafuta mama ambaye amekomaa, mama ambaye ana heshima zake, ana sifa zake, mama ambaye ana ujuzi na busara. Tafuta hiyo mama, atakushauria, atakuongoza. Unajua kuna wakati mwingine unaweza kutafuta rafiki yako anakuwa wa binti, kijana binti, na huyo huyo kijana binti ndo atakufundisha jinsi gani unaweza kuwafuata wanaume. Unaenda unahusisha mwili yako, wakati unajua kwamba mwili ni hekalu ya Roho Mtakatifu, maanake utukufu wa Mungu unakaa ndani yako, lakini huyo atakufundisha kwamba toka hapa, tafuta mwanaume, toka hapa, tafuta mtu fulani. Na wakati unatafuta huyu mtu fulani, unapata mimba huko, ni yeye pia ndo atakuongoza, tumia dawa fulani utatoa mimba. Ndugu yangu, dada yangu, kuna nisikia, ni huyo huyo rafiki atakuongoza, na wakati anakuongoza utapata madhara, na madhara utakayoipata unaweza fikia wakati mmoja unaweza kufariki na magonjwa, unaweza kutoa mimba ambayo itazamia mtumbo, na wakati unazama utapata maumivu makubwa sana, na maumivu utaona waganga itagharimu pesa mingi sana. Lakini nasema tafuta rafiki ambaye mtazoeana naye, awe amekuzidi umri na awe na ujuzi, awe na ujuzi na maarifa, na huyo mtu atakuongoza wakati wote. Ukitaka kutayarisha ndoa, ukitaka kutayarisha maisha ya kesho, tafuta huyo mtu atakaye kuongoza, mtu atakaye kupeleka katika njia ya sawa. Na wakati wowote, wakati ambapo Amnoni alimuona kwamba Tamari anaingia ndani, akambaka kwa lugha ya kawaida tunasema akambaka dadake. Wakati ingine Absalomu ambaye ni mdogo yake na Amnoni akasikia vyo, akasikia uchungu, na siku moja akapanga sorti, tunaweza kusema sorti, akaenda na mkubwa yake, na huko akamuua mkubwa yake sababu ya matendo. Unajua ndugu yangu, kuna mambo mengine ambayo yatakufuata. Kuna mambo mengine ambayo yatakufuata, yatafuata maisha yako kulingana na mambo ambayo umeshawahi kufanya. Mambo mengi umeshawahi kufanya yatakufanya maisha yako ingie hatarini, na zaidi sana warafiki watakufanya maisha yako iangamie. Maisha ya Amnoni imeangamia sababu ya ushauri mbaya wa Yonadabu. Yonadabu ndo alimshauri mbaya Amnoni na akafikia kupata jinsi gani atambaka dadake. Na wakati alimbaka ikauma sana kwa roho ya Absalomu, na wakati Absalomu alisikia vile akapanga njama tu ya kumuelimine. Ndugu yangu, wakati yote unafanya kama baya, mtu mwenye unafanyia kama mubaya hawezi sikia vibaya, lakini kuna mwingine mwenye Mungu anatia pale kama vile ange gardien wake mwenye atasikia yanaluma kuroho na atakutafuta kukuangamiza.
Chunguza sana urafiki wako, chunguza sana watu ambayo unazoeana nao, chunguza sana entourage yako. Itakusaidia uone tena, itakusaidia neema za Mungu.